BMG, pamoja daima.
Chuo chetu kinatoa mafunzo katika nyanja 11 ambazo ni udaktari, Doctor of Medicine, uuguzi, nursing, elimu ya uuguzi, nursing education, pharmacy, famasia, radiografia ya mionzi, yani diagnostic radiography, uzamili katika afya ya jamii, public health, uzamili katika microbiolojia ya vinasaba, uzamili katika fani mbalimbali, yani Masters of Medicine, uzamili katika uuguzi wa watoto, pediatric nursing, uzamivu yani PhD katika maeneo mbalimbali, na elimu ya maabara, mionzi na famasia katika ngazi ya stashahada yani diploma. Kwa mwaka huu kozi zote hizo zimejaa na tunatarajia kuwa na jumla ya wanafunzi 3249 katika nyanja zilizotajwa hapo juu, ikiwa ni ongezeko la 2% kulinganisha na udahili wa mwaka jana tulipokuwa na wanafunzi wapya 3184 kwa ujumla. Lakini pia tutakuwa na kongamano la kisayansi la kimataifa kwa siku mbili, litahusisha mada 48 zinazozungumzia namna ya kushirikiana kwa utafiti kukabiliana na majanga ya afya tunayopata. Katika mahafali haya ya 14 tutakuwa na jumla ya wahitimu 762 katika fani mbalimbali zilizozitaja, hii ikiwa ni ongezeko la 5% wakilinganishwa na 726 kwa mwaka jana.
Tuna wanafunzi 20 sasa hivi wako registered kwa PhD katika miaka tofauti, katika stage tofauti, na wote hatutegemei ipo siku watamaliza wakati mmoja. Kwa hiyo unaweza kujikuta wawili wakitokea, watatu, na hili sio kwetu tu. Kaangalie kwenye vyuo vyote vya afya. Chuo kikongwe kama Muhimbili kuna miaka kinapita hakina mtafiti wa PhD graduate. Yote ni kwa sababu nilizosema, kwanza utafiti ni wa ghali, unachukua muda mrefu na unahitaji sana kujitolea kwa ule mtafiti ili kuweza kumaliza katika wakati.